Habari, ni muda mwingine tena na wakati mwingine tena tunakutana katika mfululizo vipindi vinavyohusiana na teknolojia. Karibu sana, hii ni Shayia TV. Leo nimekuletea mada hii hapa, ni jinsi gani unaweza ukaitumia hii AI. AI ambayo unakaa nayo kila siku hapo kwenye simu yako. Inawezekana unaijua au huijui. Hebu tuende pamoja kwa wale ambao hawaijui kuitumia hii AI au artificial intelligence au akili bandia. Kampuni ya Meta inayoongozwa na Mark Zuckerberg imekuja na ujio mpya hapa wa AI ya maana kabisa ambayo unaweza ukaiuliza kitu chochote ni ikakujibu kwa usahihi kabisa. Hebu twende pamoja tuone ni AI gani hiyo ambayo unaweza ukaiuliza swali lolote na ikakujibu kabisa kupitia application yake ya WhatsApp. Yes, utaenda moja kwa moja kwenye application yako ya WhatsApp, kisha utaangalia upande wa kulia mwa simu yako chini kidogo. Ngoja nikuonyeshe. Bila shaka umeona hiyo sehemu ambayo nimenyoshea mshale hiyo. Fungua kwenye simu yako, ukikuta sehemu hiyo yenye kiduara chenye rangi za blue, kijani na nyekundu, kama unavyoona hizo rangi hapo, bila shaka unakiona. Sasa hiyo sehemu ndo AI ambayo imeletwa na Mark Zuckerberg anayeongoza kampuni ya Meta. Na AI hii ipo ndani ya WhatsApp, maana yake ni menu ambayo iko kwenye WhatsApp au kipengele ambacho kipo kwenye application ya WhatsApp. Sasa hebu click iko kiduara. Tunasema kliki au bonyeza. Ukishabonyeza hiko kiduara itakuletea kabisa jinsi inavyoonekana. Maana yake hii ni Meta AI. Meta AI, angalia juu kabisa ndio jinsi inavyosomeka. Maana yake hapo chini kidogo inakwambia ask Meta AI anything. Kwa hiyo unaweza ukaiuliza kitu chochote na ikakujibu kabisa. Maana yake mfano hapo ni maneno yamekuja kama mfano I need help brainstorming. Unaweza ukatouch neno moja hapo. Sasa wewe na sisi hapa nataka tujaribu ni jinsi gani ya kuitumia hii Meta AI ambayo inapatikana kwenye application ya WhatsApp. Bwana, kampuni ya Meta safari hii imejipanga vizuri, inaendelea kuboresha huduma zake vizuri kabisa na inaendana na teknolojia za kisasa zaidi. Unaweza ukauliza chochote, mfano mimi hapa nimeandika what is your name. Huo ni mfano, lakini wewe unaweza ukaiuliza kitu chochote na ikakujibu, au unaweza ukatafuta baadhi ya masomo tofauti tofauti. Inakwambia I am Meta AI, think of me like an assistant who is here to help you learn, plans and creates. How can AI assist you? Kwa hiyo kwa ujumla hapo mimi nimeuliza tu, yani unaitwa nani? Yani maana yake anajaribu kuchati na hii AI hapa ya kampuni ya Meta ambayo ipo ndani ya application ya WhatsApp.
Kwa hiyo imenijibu vizuri kabisa, imekuambia yenyewe inaitwa Meta AI kama hivyo yani. Lakini unaweza ukauliza kwa Kiswahili, mfano unaitwa nani? Au unaweza ukauliza kwa Kiswahili au lugha yoyote. Maana yake hii hapa yenyewe ukiuliza kwa Kiswahili nakwambia yenyewe haijui Kiswahili ila inajua haijui Kiswahili ila inaweza ikakujibu. Na ni kweli inajua vizuri. Maana yake kitu chochote ambayo unaweza ukaiuliza ni inakujibu vizuri. Unaona? Ila ukiuliza kwa Kiingereza inakufafanulia vizuri kabisa bila maneno kufutika. Narudia tena, unauliza kitu chochote. Unaona? Kwa hiyo unaweza ukatafuta baadhi ya mafunzo mbalimbali ya kujifunza. Maana kama unataka kujifunza kitu chochote, elimu mbalimbali, unaweza ukatumia AI ambayo ni haraka kabisa, ambayo iko ndani ya WhatsApp yako. Sio lazima udownload zile AI zingine ambazo tayari nimeshazifundisha kwenye channel hii ya SHAYIA TV. Hii ni AI ambayo ipo ndani ya WhatsApp ambayo imeletwa na kampuni ya Meta. Kwa hiyo kwa ujumla, bila shaka umejua jinsi ya kuitumia AI hii. Narudia tena, unaweza ukajifunza mambo mbalimbali. Kama wale wanachuo, unaweza ukapaste swali lako hapa na likajibiwa vizuri na ukapata pointi za kuweka kwenye assignments, au sio? Mambo kama hayo ni baadhi tu ya vitu vingi vingi ambavyo unaweza ukajifunza kupitia AI hii hapa, au akili bandia, wengine wanasema akili mnemba. Ni lugha tu lakini maana yao ni moja. Bila shaka umejifunza kitu kidogo kupitia channel hii ya SHAYIA TV. Kitu cha muhimu kabisa na kukumbusha, hebu like video hii kama umeipenda, au sio? Vile vile unaweza ukaniachia maoni hapo chini, au sio? Sina mengi na kutakia siku njema.